Mimi nipende tu kumhakikishia mgeni wetu rasmi kwamba mioyo yetu imeguswa kwa utayari wako na timu yako kufika katika kanisa letu. Tumefurahi sana na Mungu akubariki sana. Ila hizo amina hazijatosha. Mnasemaje wapendwa? Tumefurahi sana na Mungu akubariki sana. Tunaamini kwamba hiki ulichokifanya umekifanya kwa niaba yako mwenyewe na kwa niaba ya serikali, ambao tunaamini kwamba sote tuko hapa kwa sababu serikali yetu iko vizuri, tuna amani yote. Na naomba kwa niaba ya kanisa hili, kwa sababu nasimamia pia kitengo cha uhuru wa dini wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo letu, kwamba tunaomba utufikishie salamu zetu kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu, kwamba tunafurahia na tunashukuru sana uhuru wa dini uliopo katika nchi yetu, maana tunaweza kuabudu na kuambia hata wengine juu ya habari njema za kile tunachokiamini, habari za Yesu Mwokozi wetu. Kwa hiyo tunafurahia kwamba kila watu wanachokiamini, ili mradi hawavunji sheria kama katiba ya nchi yetu inachosema. Kila watu wana uhuru wao wa kuabudu. Sisi tunaabudu siku hii ya leo, siku ya Sabato. Wenzetu wengine wataabudu siku ya kesho, na wengine wamwabudu jana. Kwa hiyo wote hawa tunashukuru, na kwa niaba ya kanisa letu tunashukuru kwamba serikali yetu inaendeleza jambo hili la uhuru wa dini, na hivyo tunashukuru sana.
Hapa Dovya kwenye kanisa letu la Wasabato. Lakini niwashukuru sana viongozi wa kanisa hili. Mwaliko huu umekuja kwangu sio chini ya miezi mitatu iliyopita. Kwa hiyo leo nikasema sitofanya jambo lolote, nishiriki na nyinyi hapa. Baada ya hapo ndo naweza nikaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo niwashukuru sana sana sana. Lakini tushukuru kwa mapokezi mazuri. Tumepokelewa na vijana wanaofanana na vijana wa CCM.
Amina.
Wametupokea vizuri kweli. Nikawa nawauliza wenzangu, hawa watakuwa pia hawa wako pande mbili, huku vijana wa kanisa, huku vijana wa CCM. Manake paredi ni ile ile kama ya youth ndani ya CCM.
Amina. Amina.
Kanisa linafanya kazi kubwa sana ya kulea vijana, na mimi nasema tuongeze kasi kubwa. Nyote mashahidi, katikati maadili yameshuka sana sana sana. Juzi nilikuwa nasema mahala, nasema hawa vijana tunapowapeleka shule, sawa wanasoma, lakini lazima wawe na maandalizi ya ziada. Maandalizi ya ziada ndiyo yale ambayo kanisa mnatoa. Lakini haitoshi, pia wakitoka shule kurudi nyumbani, lazima wazazi tuwasimamie, tukague kazi yao ile ya shule, pia tukague kazi zao za kanisani, kama wako kwenye kwaya, wako kwenye eneo lolote, tukague. Ndipo tutawalea vizuri vijana. Leo kutokana na msukosuko wa maadili, kuna wazee wanaogopa hata kuwapeleka vijana wao boarding. Lakini kanisa na viongozi wa dini nyingine pekee ndio mnaweza mkasimama mkahakikisha maadili yale ya Kitanzania tuliyoyazoea yanarejea. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru wazee wa kanisa na viongozi wetu wote. Nimemwona kiongozi wangu leo wa kanda pale, Nimefurahi sana, manake jambo lolote bila viongozi haliwezi kwenda. Lakini shukuru viongozi wangu wa CCM wa kata hii, mwenyekiti wangu. Lakini nimefurahi Mkada tunamuonaga mpole, mtu wa desturi. Leo ndo nimejua hiyo siri, kumbe ni kijana wa kanisa, amelelewa vizuri na kanisa hili. Mwenyezi Mungu akuzidishie. Sasa leo kazi yetu ni moja, sio maneno. Risala nimeiona, risala ni nzuri ikiambatana na vikundi vyetu vya kwaya. Nimekisikia kikundi kimoja kizuri pale, nimeambiwa kinatoka Kibamba, eh? Wapi? Temboni. Temboni iko wapi? Eh?
Iko Mbezi, iko Mbezi.
Iko Mbezi.
Yes.
Mbezi iko jimbo gani? La Kibamba?
Mbezi ya Kimara.
Mbezi ya Kimara iko jimbo la Ubungo kwa profesa, ambapo kesho nitashinda huko.
Yes.
Kwa hiyo niwashukuru sana, na mimi ni mdau wa Ubungo pale Kibamba. Yule mbunge wenu Issa Mtemvu nimemlea mwenyewe toka anazaliwa mpaka amekuwa, kamfundisha siasa, akawa diwani, sasa ni mbunge. Kwa hiyo niwashukuru sana, mmeimba vizuri sana kwaya ya. Lakini kuna lile kundi hapa la vijana wa TMK waloanza. Nataka niwashukuru jambo kubwa sana, mmemuombea Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Na mimi nasema tuzidi kumuombea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anapenda amani. Mheshimiwa Rais anapenda kila mtu aabudu anachokiamini.
Amina.
Lakini ameleta umoja. Sisi tunaomsaidia kwenye maendeleo amefanya mabadiliko makubwa sana. Leo nyinyi huku hamlalamiki kwa sababu mna mabarabara mazuri ya rami. Nakumbuka mradi wa DMDP Phase 1. Lakini kuna maeneo mengine mabarabara mabovu kabisa. Lakini tumemuomba Mheshimiwa Rais, ametupatia pesa. Mwezi wa 4 tutaanza barabara za lami maeneo makubwa Dar es Salaam. Barabara zitakuwa nzuri kama zilivyo kwenu huku.
Amina.
Kule kwenu Ubungo, Kibamba, tunaleta pesa, tunaleta barabara za lami, mradi wa DMDP Phase 2. Kule Kigamboni watu wanapakimbilia, lakini barabara nyingi sio nzuri. Tunakwenda kujenga barabara za lami kuanzia mwezi wa 4. Lakini maeneo mengi kwa ujumla. Lakini pamoja Temeke tunazo barabara nzuri za lami, lakini pia Mheshimiwa Rais ametupa pesa, nyote mashahidi.
Amina.
Lakini mkienda kwenye vituo vya afya, nyinyi watu wa Makangalawe mashahidi. Tuna vituo, mimi najua kata hizi za huku, kata 4 hizi, Makangalawe, Buza, Kilakala, Yombo Vituka. Kila kata ina kituo cha afya kizuri cha kisasa. Lakini mashule nao wana mashule mazuri, na mpango wa serikali sasa tunakwenda juu. Kwa kuwa maeneo ni machache, tumesema twendeni juu tujenge mashule ya magorofa. Kwa hiyo Daktari rais wetu tunampenda sana, sisi tunaofanya naye kazi kwa kweli tuna enjoy. Hana labda tuseme kimjini, nyinyi watu wa mjini, hana nongwa,
Wanasema hana mbambamba.
hana mbambamba. Unajua ukifanya kazi na mtu ambaye hana nongwa unakuwa na amani, lakini ukifanya na mtu ana nongwa, ukienda kazini roho yako inalipuka, ukirudi nyumbani unasema kesho sijui itakuwaje. Lakini washukuru, mmemwombea yeye, mmetuombea wote. Mwenyezi Mungu atujalie kwa kweli sana. Lakini waulize, mko tayari? Mmeisikia risala? Kanisa linahitaji milioni 100 na ngapi?
Na 50.
Kama mmeisikia vizuri, 100 na ngapi?
Na 50.
50, kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Lakini pia wale kina TMK wanataka vyombo vya kisasa. Kwa hiyo mko tayari tufanye leo au tuahirishe? Tufanye leo?
Ndio.
Wazee wa kanisa mko tayari? Bosi wetu uko tayari? Haya, na MC mmemsikia amechombeza, anasema tuanze herufi A, kisa mie naitwa Abasi. Kwa hiyo tuko tayari sasa kwa harambee, na mimi nitaanza na hela yangu nimeibeba hapa mkononi, wala mna shida. Mimi nitaanza. Mnajua siku hizi natumikia chama. Zamani wanajua michango yangu ilikuwa moto moto, lakini sasa hivi wastaafu tuko kwenye chama, kiasi kikubwa tunajitolea. Kwa hiyo mimi kama mimi Abasi mwana wa Zuberi Mtemvu Mshehe Manga nitachangia shilingi 500,000, keshi ziko hapa.
Amina.
Sawa eh? Haya, kuna yeye mwingine nimeambiwa twende kwa herufi, lakini kwa nimalize mimi na rafiki zangu, maana na rafiki zangu pia hawakuweza kufika, lakini wengine wameniambia nije hapa nitoe michango yao, lakini wengine wameniambia wakirudi niwape simu zao, mtawasiliana nao. Sasa hapa nina mtu mmoja anaitwa Sais, huyu mkurugenzi wa fedha wa DAWASA, naye ameniambia atawachangia shilingi 500,000.
Amina.
Nina mwenyekiti wa serikali za mitaa Peter Silo, yeye amesema atawachangia 100,000, yumo ndani, kama amekuja na hela ataileta mbele. Nilimuona kama anaingia. Lakini yuko mstahiki meya wa Ilala Omari Kumbi la Moto, yeye amesema atawachangia shilingi 300,000. Lakini kuna mtu mmoja huyu kanirushia kabisa kwenye simu, nazo hapa, maana hii ni 700,000 hii, kuna 500,000 yangu na 200,000 yake. Kuna mtu anaitwa Mustafa Kashakala, yeye amenitumia 200,000, anasema yuko safari, angefurahi sana akiwepo.
Amina.
Lakini mkurugenzi wa Temeke amewachangia shilingi 1,000,000.
Amina.
Kuna mtu mmoja anaitwa Obasanjo, huyu rafiki yetu, kada wa CCM, ndugu yetu, yeye amewachangia shilingi 500,000. Yeye kwa kuwa yuko hapa, nimwambie aliletee hizo hela asije akaanza matumizi mengine.
Amina.
Obasanjo, niletee hiyo 500,000 hapa.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Herufi A inalipa.
Na mwingine hapa yuko mama mmoja mjasiriamali, yeye anasaidia saidia sana vikundi, anaitwa Mina Vijana Kazi, naye amewachangia shilingi 1,000,000.
Amina.
Lakini kuna naibu meya wa Ilala anaitwa Ojambi Masaburi, amewachangia shilingi 500,000.
Amina.
Kuna kijana wetu mmoja anaitwa Furaha, amewachangia shilingi 1,000,000.
Amina.
Kuna kijana wetu mwingine anaitwa Robert, amewachangia shilingi 500,000.
Amina.
Mkuu wa mkoa amenitumia message tukiwa hapa, alitaka kushiriki na mimi huku, lakini ananiambia ameitwa na waziri wa TAMISEMI, lakini amewachangia shilingi 1,000,000 Bwana Chalamila. Kwa hiyo mimi na hao wenzangu wachache Tumechanga shilingi 7,100,000.
Amina.
Haya, niwaombe ndugu zangu wawili kwanza waje mbele kabla.
Amen, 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 amen. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen.
Napenda kutoa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Juma Rajab Simba Gaddafi, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kutokea mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa sababu kiongozi wetu amewasilisha michango ya rafiki zetu na ndugu zetu, basi na mimi nitumie fursa hii kuchangia 200,000 ambazo nitachangia. Kwa hiyo baada ya hapo nimkaribishe mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya ya Kinondoni.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na mimi naitwa Shaweji Abdalla Mkumbula, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni.
Yes.
Mnaweza mkaona huku niko Temeke na mimi ni mwenyekiti wa Kinondoni, lakini tunafanya kazi moja. Bahati nzuri mwenyekiti wetu wa mkoa ambaye sisi ni kipenzi chetu anatokea wilaya ya Temeke. Kwa hiyo nilivyoambiwa anakuja huku, na mimi nilikuwa safari usiku, nikasema lazima nije Temeke
Amina.
kuungana na mwenyekiti wetu ambaye ni kipenzi chetu, rafiki yetu.
Okay.
Na mimi mwenyekiti nitakuunga mkono kwenye mchango huu kwa kutoa shilingi 200,000 kwa sababu mneki wangu ametoa na mimi nikasema lazima nifike hapa.
Makofi tafadhali. Yes.
Asanteni sana kwa.
Stahili Bwana hata kulitaja jina lako. Kwa pamoja tunanyenyekea kwako kwa nyuso zinazotia haya machoni pako. Tunaomba uturehemu, utusamehe, ututakase, utubariki sawasawa na mapenzi yako. Wote tulioko hapa Bwana, unapotuangalia katika miili yetu, huenda wengine ni wagonjwa, tunaomba uponyaji katika jina la Yesu. Tunaomba rehema zako zimguse hata aliye na huzuni, wote tukafarijiwe katika jina lako Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wote umetuleta salama, na sasa tukiwa katika ibada hii takatifu, pokea ibada yetu Bwana. Tunakushukuru kwa taifa letu hili la Tanzania, umoja na mshikamano uliotupatia Watanzania. Tunakushukuru sana kutupatia hata rais wetu Mama Samia, daktari wetu, kiongozi mwaminifu, mchapakazi, anayetubidisha tunapomwangalia, akituongoza, akitushauri, sisi tunabaki kwa watekelezaji. Tunamwombea afya njema, amani, ulinzi imara kwa taifa hili. Hekima na maarifa ukamjalie, umpe uvumilivu mwingi anaposimamia haki na usawa kwa taifa hili la Tanzania. Umempatia wasaidizi wake waaminifu, nao tunawaweka mikononi mwako, kuanzia viongozi walio juu mpaka chini, ukawalinde na kuwabariki. Hata mkoa wetu huu Bwana wa Dar es Salaam umetupatia kiongozi mwaminifu na mnyenyekevu, Mheshimiwa Abbas Mtemvu, akiwepo hapa katika kusanyika hili takatifu pamoja na wasaidizi wake. Tunawaombea afya njema, tunawaombea amani na maisha marefu katika utumishi. Tunawaombea Bwana, kila wanalolitenda likabarikiwe na wewe. Kila wanapotuongoza tuseme hili limetoka kwa Mungu. Hivyo Mheshimiwa Mtemvu umbariki na familia yake. Unapowabariki familia hii, uwafanye kuwa mbaraka kwa mkoa huu wa Dar es Salaam. Hata kile atakachokwenda kukitenda, Baba ukasimame naye pamoja na wasaidizi wake, kwa umoja tunaposhirikiana kwa kazi yako hii ikakutukuze Mungu wetu. Baba, mtumishi wako anakwenda kusimama Kunena mapenzi yako katika kusanyiko hili. Umbariki mhutubu wetu, watu wako tutakaposikia neno lako tukabarikiwe pia.